Naam, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunakuletea hadithi ya Mchina kwa jina Song Ai ambaye ni mwanzilishi wa kiwanda cha kusindika chai ya zambarau iitwayo Chinya nchini Kenya. Tazama.
Hii ni hadithi ya Mchina Song Ai, mwanzilishi wa kiwanda cha kusindika chai ya zambarau iitwayo Chinya nchini Kenya. Chai aliyokuwa ametoka nayo China iliisha, na kwa sababu alikuwa mbali na nyumbani asingerudi.
那我爱人肯定他不希望我回国，所以他就成立了一个茶叶公司。找个你喜欢的东西你做着，你也不要跟我想说想着回家。哇，于总、蔡总，欢迎欢迎，太感谢了，太感谢，欢迎欢迎，大老远过来。
有幸之至啊！我刚刚也采了一根这个哦，这个叫生子。
这个是叫身子，对，这个是更浅一点。
哎呦，到这里见到了真正的好的紫芽茶。
Sai Hongmei ni mrithi wa ujuzi wa utengenezaji chai ya jadi ya Kichina kwa mikono ambao ni urithi wa kitamaduni usioshikika. Baada ya safari ya Afrika iliyopangwa na waandalizi wa maonyesho ya biashara ya China na Afrika, alipata fursa ya kufika Kenya na kuona mashamba ya chai ya Song Ai.
它这个都是一芽两叶，
啊，就我们平时说的，有芽、有茎、有叶、有梗。
有叶有叶，
Maeneo ya miinuko kwenye ikweta yenye miale mikali ya UV, hali joto ya mwaka mzima ya kati ya nyuzi 14 hadi 26 na udongo wa volkano wenye rutuba ni hali za asili zinazowezesha chai ya Kenya kukuzwa bila mbolea au dawa za wadudu, na ina madini mengi ya anthocyanin, chuma, zingi na shaba.
花一年是开两季，所以它一年四季它的那个茶叶茶香是不一样的。就我们的厂房是很，对，我们对，这是茶芽，对
这个就是紫茶了，种到这里来了。
这是丫头啊。
我们的对。《陆羽茶经》上有说“茶者，紫为上”。我们有跟福建省农科院还有茶叶研究所合作，专家有来我们这边考察，他说这个是我们的竞争力，就是健康有机。
Kuanzia uvunaji, uchakataji, upishi na unywaji wa chai, kila hatua imekuwa ndefu na yenye changamoto kwa Song Ai. Lakini majani haya ya ajabu yameendelea kumletea furaha.
你看我们的一些茶友，他会让我帮忙给他们买这个旗袍，他就觉得，哎，他买了茶叶，他觉得他也可以穿着旗袍，然后给他的这个朋友啊，给他的家人泡茶。
How is the smell?
The smell is nice. It smells like something fresh. Yeah.
With purple tea, it's good for our health. You can lose weight when you drink purple tea. It's also good. It prevents cancer. It helps heart disease.